Nini hukumu ya mwanamke kufanya ziara makaburini? Kwenda makaburini, kwenda kuzika, twajua haruhusiwi, isipokuwa katika hali tuliyotaja ya dharura ile ambayo kwamba mwisho kabisa kwamba hakuna mwanamume yoyote wa kwenda kuzika, na huku maiti inakaribia kwamba sasa itaharibika, hapo wataruhusiwa wafanyaje? Wazike wao. Lakini kwenda kufanya ziara makaburini wanawake, nini hukumu yake? Kwanza kabisa kumbuke kwamba ziara ni kitu mashruu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema hadithi tuliyotangulia kuisoma kwamba alikuwa amekataza kisha akatoa ruhusa. Hiyo kwa ni kitu ni nini? Ni kitu kiko wazi. Lakini kuna swala la wanawake lina khilafu baina ya maulama. Kuna riwaya zilizokuja kwamba kumekataza na kuna riwaya zimekuja zimetoa ruhusa. Mfano, dalili ya kukataza katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira inda Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam laana zuwarati alqubur, amewalani wenye kufanya ziara katika wanawake wanaofanya nini? Makaburi. Hii imekuja katika kitabu Janaiz, babu majaa fi karahiyati ziyarati alqubur linnisa. Hiyo ni kauli katika maulama. Lakini hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha ambayo kwamba ilikuja kwamba alikutana na Abdullah bin Abi Malika, akamuuliza Bibi Aisha, unatoka wapi? Akamwambia, mimi natoka kuzuru kaburi la ndugu yangu Abdurrahman bin Abi Bakar. Akamwambia, haikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye kukataza kufanya ziara kwa wanawake makaburi? Qalat naam. Bibi Aisha akamjibu kwamba ndiyo, kad naha thumma amara biziyaratiha, aliamrisha, alikataza, lakini kisha akaamrisha kufanya ziara. Hii imepokelewa ni Imam Nasai, kitabu Janaiz, babu ziyarati al-qubur. Sasa utaona kama kuna riwaya zinagongana. Sasa kuchanganya baina ziara mbili hizi, baada ya riwaya mbili hizi ni ile kwamba wanaume wanakubalika kwa ijma, wanawake watakubalika kwenda kufanya ziara kwa sharti kuepukana na ila ya kukatazwa kwao, ile kuwa wao hawadhibiti nafsi zao. Akifika pale aweza kaanguka, aliye aseme. Kama ikiwa ni mtu ambaye kwamba anajidhibiti nafsi yake, akifika pale anatoa dua, basi anaondoka, basi hakuna ubaya. Ikiwa ni mwanamke anayejidhibiti. Lakini kumbe akiona kaburi anguka hapo hapo, huyo haifai kwenda. Hiyo ndio hali ya kati na kati ya kuweza kufanyaje, kukusanya baina ya rai zote za maulama hawa hapa, kwamba moja rai ya kwanza ni kukubali na mwingine kukataa.